Ya kwanza, ndani ya nyumba kuna wake wawili, mmoja mpole, roho safi, ana hila, anajua heshima, anajua subira, lakini anaumizwa kimya, moyo wake unalia. Wa pili mkorofi, maneno moto, kila siku kelele kama vita vya noto, anapandisha presha, hapendi amani, anabeba chuki ndani, ndoa inatikisika sani. Mke wetu we, maisha yamenishinda, wake wawili moyo umenichoka. Mke wetu we, ndoa imekuwa vita, amani nataka, sio drama kila siku ndani ya nyumba. Yule mpole anachiti, watu wanamsema, maneno ya mtaani yanamuua taratibu, anaumia, anatafuta mapenzi alikosa nyumbani, makosa ya mwanadamu, lawama zimerundikani. Wa pili ana mtoto, mzigo wa maisha, hasira zimejaa, moyo hana nafasi, anzisha fitina, maneno ya kuchochea, weke wanagombana, mimi kati nateseka. Mke wetu we, maisha yamenishinda, wake wawili yeah.
Udugu wangu, kwanza nashukuru kufika kwa wakati, maana nina shida imenikaa hapa.
Shida gani shoga yangu?
Yule mangu, si unamjua yule shemeji yako yule?
Namjua ndio.
Mke mwenzangu leo ana siku ya pili haonekani. Basi mume wangu kachanganyikiwa, aeleweki, akikaa na mawazo, yaani tumemtafuta kila sehemu hatumuoni.
Kwa nini shoga yangu? Kwa nini?
Ila kwa vile umekuja hapa, nilikuwa na ombi moja tu unisaidie, na kuomba, niko chini ya miguu yako. Mke mwenzangu amepotea, na kuomba wewe ndio uwe mke wa pili kwa mume wangu.
Sasa shoga yangu, si unajua mimi na wewe ni marafiki, udugu wangu kabisa BFF. Sana nawezaje kuolewa na mume wako? Naolewaje na shemeji yangu?
Sawa, sisi ni marafiki, lakini huoni kama udugu ndo unakuwa? Na kuomba sikilia hilo, maanake mume wangu naona kabisa na anaelekea kuondoka, nampoteza yule mume wangu, nakuomba. Mbona tutaishi kwa amani tu nyumbani.
Lakini ungejaribu kuangalia mtu mwingine.
Ndio maana nakuchagua wewe, nakuomba unisaidie, yaani nakuomba, niko chini ya miguu yako. Mume wangu nitampoteza, maana ana mawazo, kila akikaa anashika kichwa, kila akikaa, yani namuona kabisa anaelekea kuondoka yule. Nakuomba uolewe naye ili akae sawa tu. Fikiria hilo, nakuomba usinikatalie, nakuamini.
Basi nitafikiria shoga yangu, itakavyokuwa nitakupa majibu.
Afadhali kidogo matumaini ninayo.
Mke wetu we, maisha yamenishinda, wake wawili moyo umenichoka. Mke wetu we, ndoa imekuwa vita, amani nataka, sio drama kila siku ndani ya nyumba. Yule mpole anachiti, watu wanamsema, maneno ya mtaani yanamuua taratibu, anaumia, anatafuta mapenzi.
Yaani sijategemea kabisa kama nitakutana na mtoto mzuri kama wewe. Mtoto white, eh? Macho anavutia, lips denda. Sasa Lili, nilikuwa nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi nataka nikuoe. Sawa? Uko tayari kwanza?
Niko tayari.
Kweli?
Niko tayari.
Sije kafika siku ya mwisho kanibadilikia, manake pale sisi kidini unaulizwa mara tatu, umekubali kumuoa Mr. Sharu? Umekubali kumuoa Mr. Sharu? Usije ukabadilika.
Niko tayari.
Basi kama uko tayari, mimi nimefurahi sana na nakuahidi nitakupa mapenzi yangu yote. Wewe ni mwanamke sahihi kwangu, yaani kama mke wangu mwenyewe kakuchagua wewe, wewe ni mwanamke sahihi, kwa sababu unajua kabisa mimi mke wangu hawezi kuchagua kitu kibongo. Sawa? Nakupenda sana.
Nakupenda pia zaidi ya sana.
Mke wetu we, maisha yamenishinda, wake wawili moyo umenichoka. Mke wetu we, ndoa imekuwa vita, amani nataka, sio drama kila siku ndani ya nyumba. Yule mpole anachiti, watu wanamsema, maneno ya mtaani yanamuua taratibu, anaumia, anatafuta mapenzi alikosa nyumbani, makosa ya mwanadamu, lawama zimerundikani. Wa pili ana mtoto, mzigo wa maisha, hasira zimejaa, moyo hana nafasi, anzisha fitina, maneno ya kuchochea, weke wa